Shukuru na malengo ya Simba ni kuchukua hichi kikombe. Toka tumekuja tulikwambieni tumedhamiria ili kikombe ni tuchukue wanasimba. Na tunakwenda, unaona kila timu kocha anakuja na approach yake. Timu hii nije nayo hivi na timu hii nije nayo hivi. Nimesikia maneno mengi, oh, huyu tumemtia 5-1. Sasa mbona si yule mwingine tuliodraw naye kakupiga 3? Yaani ukijiuliza maswali hayo upati jibu. Lakini kabisa tuliokuwa tunasema makundi yote yaliyopangwa, umeona eh? Kwa upande wa wenzetu na kwetu sisi. Wenzetu yani Vivinjura Magwiti na sisi. Kundi lao lilikuwa jepesi, ndio maana leo unayoona hawamo. Umeona eh? Lakini kwenye kundi letu sisi timu tatu zimeingia, kaachwa tu JKU.
Moja tu.
Timu zote zimeingia zinacheza nusu finali.
Aenda kajenge uchumi.
Hapo jinsi gani kwamba kundi letu lilikuwa gumu. Haya maneno maneno tuache. Umeona? Kwa hiyo ina maana sisi timu yetu iko vizuri na anayokuja tulishampiga, anakuja tena tutamrudia.
Na wao wanasema walikuwa wanawataka kwenye mechi ya maamuzi, mmewafunga sana kwenye ligi. Mechi ya maamuzi ndio hiyo nusu fainali.
Sio maamuzi, si Singida kila tunapomkamata tunampiga. Kila tunapomkamata tunampiga. Hatujawahi kumsamehe. Akipuruchuka ni suluhu, lakini kila tunayemkamata tunampiga. Kwa hiyo ina maana aje aandae kichapo. Wachezaji wako ndani sasa hivi wana programu yake ishaanza. Mwalimu Benchika sasa hivi yuko ndani anafanya programu ya Singida.
Yaani ya maandalizi ya mechi ya Singida anaanza leo.
Yupo ndani hapo, baada ya mechi kuisha, wachezaji njoeni, programu inaanzia hapo leo. Yaani jinsi gani tulivyokuwa serious.
Yaani mlipania.
Wewe ukifika hapo ukiangalia ndani mazoezi yanaendelea, programu inaanza leo. Huyo ndo Benchika bwana. Amedhamiria. Sio kama wengine hawa wenzetu.
Limeingia jitu la mtumba leo Babaka Sar dakika za kipindi cha pili.
Simba mijitu ya mtumba sasa hivi mingi. Mijitu ya mtumba sasa hivi mingi na itazidi kuingia. Kuna lingine limeshakuja bado kutambulishwa. Lingine lishakuja bado kwanu. Sio tunatishana, tunakwambieni lingine lishakuja.
Yaani hamjamaliza.
Tumalizaje? Simba inamalizaga kienyeji yenyeji? Simba haimalizi kienyeji bwana. Simba inamaliza kwa malengo. Kwa hiyo bado watatambulishwa. Leo hii nimekaa na waambia watu, unamuona yule Kennedy Wilson Juma. Tulikuwa tunaliita jitu la mtumba. Sasa hivi tunamuita ukuta wa ngome kongwe.
Zanzibar imempa jezi.
Si tulienda kwenye utalii na sisi visit Zanzibar. Tunamuita ukuta wa ngome kongwe. Lakini umemwangalia ile jitu la mtumba alivyoingia. Ulikuwa unamuona ile mikimbio. Sio mikimbio kama ya nani ya Makudubela iliyokuwa anasema oh, tumemuona ana mikimbio mizuri, mwisho wa siku kaenda mikimbio 90 vibaskeli 6. Sio hii. Huyu umemuona siku zote, muangalie fundi anaposhika mwiko wake ndio utajua huyu fundi. Leo umemuona pira anapokuja, anapokata, anapita kwenye mashine, piga pasi, anaenda anapokonya mipira wapi, anaenda kuomba chini, anakuja. Ndo huyu kashuka jana huyu, na ndo kwanza ametreni jana, hali ya hewa bado. Huyo itakuwa balaa sasa hivi pale katikati Simba itakuwa balaa. Hapo rais wa Urusi hapo ndo yuko nje leo, hajacheza kabisa, amepumzika, anamsubiria Singida. Sasa pale kati unamkuta Fabrice Luamba, ngoma ya Mberekete, mtu mzima akili nyingi, ya Mberekete. Unamkuta sasa Putin, alafu unamkuta na huyu unamkuta, nasema hapa Mzamiru yupo, ana namba vipi? Simba tunatakiwa tuwe na rotation ya wachezaji, kila mchezaji awe mzuri. Ndio Simba falsafa yetu. Tokea enzi hizo tunawakongota watu, tunacheza robo robo finali na nini. Watu wanakaa oh, robo robo tatu za klabu bingwa, lakini wao robo waloishia wao ya Mapinduzi. Robo ile ya klabu bingwa wataiweza? Hapa ndo wameishia. Ndio maana mimi kila siku nakwambia hao wanakuaga wanasema sasa hivi unajua wamekuja kwenye maisha ya Ngedere.
Wamekuja kwenye maisha ya ngedere, wanasema hawakulitaka ili kombe. Ndo kama ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, ila pa kuipata ile chai ndio peke yake. Jiko atapata wapi? Sukari wapi? Sufuria, kijiko, ndo maana anaenda kula mahindi. Kwa hiyo hayo wamekuwa washarudi kwenye maisha yao kama ngedere.
Yote walikuwa
Bwana, wewe kuwaona mwanzo walivyokuwa wanakwambia na nini nini, maneno mengi, mwisho wa siku msemaji wao alikuwa na kigagaziko. Ulikiona kigagaziko? Si sasa hivi tunamwita Hatu. Sasa hivi tunamwita Hatu. Hatu saizi yuko Dar es Salaam. Hatu saizi yuko Dar es Salaam. Zanzibar pashawashinda. Hapa
wamesafiri leo leo.
Hey, sasa wafanye nini? Hawalipii tena kitu. Hoteli hamna kulipiwa, chakula hakuna. Sasa utakaa utie hasara. Zanzibar mji wa kitalii. Simba kuweka visit Tanzania, visit Zanzibar. Sio kwamba wamekosea, huu ni mji wa kitalii. Viongozi wameangalia, wameona huu mji wa kitalii, basi tutoe fursa kwa nchi yetu. Basi wazungu, si unaona wazungu walipojaa huko? Si unaona walipojaa? Ndio mji wa kitalii. Sasa wakikaa huku gharama wataweza. Wataweza. Na wale kama unavyoona wana swaumu ya Jumatatu na Alhamisi. Wewe hujui kama wana swaumu ya Jumatatu na Alhamisi.